Katika ibada iliyofanyika katika kanisa la Africa Gospel AGC lililoko Karen, Nairobi, familia, marafiki na viongozi mbalimbali walihudhuria ibada ya wafu kumheshimu mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno pamoja na wengine watano waliopoteza maisha yao katika ajali ya ndege iliyotokea kaunti ya Nandi mnamo tarehe 28 Februari mwaka huu. Mazishi yameratibiwa kufanyika Ijumaa hii. Tazama.
Kufuatia ajali hiyo ya helikopta iliyochukua maisha ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno pamoja na watu wengine watano, ibada ya kutoa heshima za mwisho maarufu kama ibada ya wafu ilifanyika katika kanisa la Africa Gospel Karen, Nairobi, kwa lengo la kutoa fariji na kuonyesha mshikamano kwa familia, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo.
In their eyes, you were a hero. In mine, you were a gentle, devoted father with the biggest heart. You were my beginning, was still new and pure. Losing you feels like losing the music of my youth, the laughter, the dreams, the simplicity of believing we had endless time. But even death cannot take what we built. It cannot erase the love, the memories, the family we created. You'll always be my Joha. Rest.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula, ambaye aliongoza wabunge kutoa heshima mapema, alitoa wito wa kuimarishwa kwa kanuni za usalama wa anga, utekelezaji madhubuti wa sheria na kuchukuliwa kwa tahadhari zaidi, hasa wakati wa hali mbaya ya hewa, ili kuzuia majanga kama hayo siku zijazo.
To appreciate the will of God and not assign malice where it is not necessary. I have no doubt that Pilot Were was an astute airman and cannot have endangered his own life. This was an accident, and we hope the aviation authorities will look at the aircraft and it.
Naye naibu rais Kithure Kindiki kwa upande wake alitoa rambirambi za kitaifa na kusisitiza umuhimu wa umoja katika kipindi hiki cha majonzi. Aidha, alithibitisha tena dhamira ya serikali ya kufanya uchunguzi wa wazi kuhusu ajali hiyo na kutoa msaada kwa familia zilizoathirika.
And they were all good men. Some older men, others younger men, but they were all good men. Everyone doing something for our country, contributing to our country's progress. And the Bible encourages us in Revelation chapter 14, verse 13, that blessed are those who die in the Lord. Blessed are those who die well.
Kwa mujibu wa usimamizi wa mazishi, mwili wa mbunge Johana Ng'eno utazikwa Ijumaa ya tarehe 6 mwezi huu katika shamba lake la Mogondo, kaunti ya Narok, huku wengine watano wakisafirishwa na kuzikwa siku hiyo hiyo ya Ijumaa katika boma zao. Atenka Negunda, Runinga ya KU.